Naona Jasmine ni mchokozi. Kwa nini anaanza kumfuatilia Harry? Mimi simuogopi Jasmine alafu. Mapenzi yangu yatafika pale yanapohitajika kufika na Harry ni wa kwangu mimi. Mamangu ndo hata sitaki kumsikia. Hivyo nilikuwa najisikia vibaya sana. Mimi maskini jeuri. Kwa hiyo siwezi, pesa sio kitu kwangu.
Mtazamaji, hii hapa ni Lokoma TV. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bo Kungu Fulimu Fulimu, Roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Tuliwaambia itakapofika tarehe 3 ndani ya DSTV channel 160 Maisha Magic Bongo kutashuka bonge moja la wimbi, wimbi ambalo litaenda kusafisha uchafu, takataka zote, litashusha Dar es Salaam nzima pamoja na viunga vyake. Lakini mimi kwenye ufuatiliaji wangu wa tamthilia ya Wimbi naona kuna mabalaa, mambo yanazidi kutanadadi, mambo yanazidi kuwa pambe, mambo yanazidi kuwa marish, mambo yanazidi kuwa ready made.
Chua. Unajua hivi una matatizo gani lakini wewe mtoto? Una nini Nana? Umerogwa au? Eh? Yule mwanaume si ndio alikuacha wewe akaenda akaoa. Alikataa na mimba yako. Akaacha mimba likubwa umeenda kulitoa nusu ufe Nana.
Mama, lakini kuhusu mimba si tulishaongea. Mimi mwenyewe tu nilikuwa sijui nani hasa baba yule mtoto.
Hata kama kwani Nesi amehusika?
Leo niko na moja kati ya kasti za kwenye tamthilia ya Wimbi. Dada naona kama anapambania sana mapenzi yake. Kama hujajitambulisha mwenyewe ili watu wajue wewe kwenye Wimbi umecheza kama nani, husika wako ni kama nani pia.
Aha, mimi nimecheza kwenye Wimbi kama Nana. Nana msichana ambaye nimelelewa na mama peke yake, nakaa mimi na mama yangu tu, kwa hiyo napitia mengi.
Sawa. Kuna ugomvi naona unaendelea kati yako wewe pamoja na Jasmine. Sababu ya ugomvi wenu nyie ni nini?
Mimi naona Jasmine ni mchokozi. Kwa nini anaanza kumfuatilia Harry? Yaani kwa nini aende kwa kina Harry, aende akapeleke pesa? Yaani kwa nini yani? Aende akapeleke kwa sababu mimi sina pesa za kupeleka. Yaani Jasmine ananitafuta.
Mwanao nimemkuta.
Hapana, ameenda kwenye mishemishe zake.
Oh. Mimi naitwa Jasmine.
Oh, Jasmine. Jina zuri. Karibu sana mama.
Asante. Naomba akirudi utamwambia nilipita kumsalimia.
Aha. Haina shida mama, nitamwambia.
Haya.
Haya.
Wachie kidogo, unaweza ukapata maji.
Asante sana mwanangu.
Karibu.
Asante mama. Ubarikiwe sana.
Amina.
Karibu sana.
Jamani Jasmine, popote ulipo unapewa stop red card 3.
Habari zimfikie.
Kama kutulia njoo taratibu, maanake Nana akashasema yeye Harry ni wa kwake, huwezi hata kumpata.
Aha. Aha.
Sasa Harry itakuweje awe wa kwako, na ukizingatia nyinyi familia zenu haziko sawa, mamako wewe pamoja na mamake yeye, kuna kama misunderstanding fulani hivi.
Kabisa. Mimi ninachoamini mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo mimi ugomvi wa wazazi wangu watajua wenyewe, mimi nawaangalia tu. Kwanza wewe mamangu ndo hata sitaki kumsikia. Yaani hapo ndo utakapojua kama mapenzi yana nguvu.
We.
Mimi mamangu sitaki kumsikia. Yaani ananikataza, mimi naenda tena kwa Harry. Mimi nampenda Harry na ninaamini Harry mimi ananipenda. Japokuwa watu wanasema sijui anipendi, sijui na nini, niendelee na mambo yangu. Mimi siendelee na mambo yangu. Yaani mimi Harry wangu.
Muda gani?
Huo muda wala hata siujui. Wewe ndo unayojua. Na kama ungekuwa hauna malengo na mimi, si bora ungeniambia mapema kuliko kunipotezea muda na kunipa ahadi hewa.
Najua nimekuumiza moyo wako. Pole.
Sawa, Harry wa kwake jamani, wataendelea mbele ambapo yeye anapataka. Mimi kabla sijaendelea mbele nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kujua pia mifarakano, huu ugomvi wa Jasmine pamoja na Nana, yani utakuwa kuwa vipi. Usiache kufuatilia Wimbi ndani ya DSTV channel 160 Maisha Magic Bongo. Sasa wewe Harry, kwa upande wa mamake Unahisi anaweza akakuelewa wewe kiurahisi namna hiyo, kutokana labda na wewe unatokea kwenye mazingira ya uswazi, alafu Jasmine yeye wakishua, ujue vibunda vipo, maokoto yapo.
Kwa kitu wasichokijua watu wengi ni kwamba Mama Hari ana tamaa. Yaani Mama Hari anapenda pesa.
Mama mkwe.
Mama mkwe anapenda pesa. Yaani mama mkwe anapenda pesa. Kwa hiyo na hivyo yani pale Jasmine akija akimpelekea hela nini anafurahi, lakini mimi namwamini Hari wangu. Hari ana msimamo sana. Kwa hiyo Hari mimi hawezi kuniacha kwa sababu ana msimamo. Kwa hiyo naamini kutokana na msimamo wake mimi naye tutaendelea tu. Mimi hata siogopi yani, sijali wewe mama mkwe. Mwisho wa siku nitachukuliwa mimi nitapelekwa ndani afu yeye atabaki pale kwake.
Na stori lakini za Hari kwenda kuoa kanisani ulizisikia?
Nilikuwa najua yeye mtaani kwetu wa Mbeya. Nilikuwa najua kuna mama pale muuza samaki anaitwa Hindu, alikuwa anasambaza hizo habari pamoja na msichana fulani hivi, na yeye ndo alienda huko kanisani akaanza kupeleka hizo habari. Kwa hiyo mwenyewe pia zilinifikia. Lakini sasa si mtu akishasema nimsamee, afu akaniita mama. Nikamsamehe.
Wacha we. Mimi nataka kujua ulikuwa na hali gani baada sasa ya kujua Hari ndo huyu hapa jamani, mpenzi wangu anaenda kufunga ndoa na mtu mwingine. Ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa najisikia vibaya, na kwa wafuatiliaji wa Wimbi wanakumbuka hata mamangu pia alijisikia vibaya sana. Hadi akaanza kusema, akakasirika, kwanza aliniacha na mimba mbaya zaidi, mimba ikaharibika, nikatoa mimba. Kwa hiyo yani hivyo nilikuwa najisikia vibaya sana. Lakini ndo hivyo, binadamu anakosea. Sasa mimi nitafanyaje na nampenda.
Na unampenda.
Alikataa na mimba yako. Akaacha mimba kubwa umeenda kulitoa nusu ufe Nana.
Mama, lakini kuhusu mimba si tulishaongea. Mimi mwenyewe tu nilikuwa sijui nani hasa baba yule mtoto.
Hata kama kwani Nesi amehusika?
Haina haja ya kumzungumzia mtu wa watu vibaya.
Mimi namzungumzia vibaya sivyo? Wewe umesahau uko na mlani hapa. Kutwa kucha kisa tu anataka kuoa. Umesahau? Na kila saa unafanya fanya. Leo mimi namuongelea vibaya.
Tuachane na hizo story.
Uneni mapenzi yako jamani, dada ana mapenzi.
Mimi napenda.
Dada alipewa mimba. Dada aliachwa, mwanaume akaenda kuoa mtu mwingine. Dada yuko mule mule, yani kang'ang'ania, yani kweli mtu mtaka lake haogopi mpaka alipate.
Siogopi hata kidogo.
Unataka kumwambia nini labda Jasmine na watu wengine ambao wako aina kama ya Jasmine?
Aha. Yaani mimi ninachotaka kumwambia Jasmine ni kwamba mapenzi sio pesa. Yaani mapenzi ni moyo na msimamo baina ya watu. Kwa hiyo ahangaike apeleke pesa kwa Mama Hari, abadilishe ile nyumba yao aijenge gorofa. Mimi ndo Hari nikiamua kumganda, alafu tofauti ya mimi na Jasmine, Jasmine mtoto wa kishua ujue. Alafu mimi mtoto wa uswazi. Yaani mimi Nana mtoto wa uswazi.
Ni kweli.
Watoto wa uswazi tuko tofauti na watoto wa kishua. Kwa hiyo mimi Hari namuweza. Mimi ndo nayemuweza Hari.
Sawa. Wewe unalichukuliaje swala la mamake na Hari kumpokea kwa uzuri kabisa Jasmine kuliko wewe? Maana tunaona kama kuna tabia fulani hivi, mara mtoleane maneno machafu kuhusu wazazi.
Hata sifikiri vibaya kwa sababu nishawaambia hapo mwanzo Mama Hari ni mama mwenye tamaa. Kwa hiyo mimi hata siogopi yeye amchekee, sijui amkumbatie, amuitie vigoma kwenda kumkaribisha ndani kwake. Shoga yangu mimi siogopi. Mimi ninachojua japo sina pesa lakini nina mapenzi ya dhati. Kwa hiyo mimi Hari ninaamini kwamba ananipenda. Kwa hiyo kama ananipenda hakuna kitu ambacho kinaweza kututofautisha yani.
Ndio. Sasa kwa mfano ndio siku uko unamkuta Jasmine wako na Hari pamoja, yaani utafanya nini? Nataka kujua kwa sababu watoto wa Uswazi unajua mnakuwaga mna mbwembwe zenu hivi.
Sasa hapo itabidi watu wazidi kufuatilia Wimbi. Labda kuna siku nitakutana naye. Na hiyo siku nikishakutana naye wao ndo wataona mimi nitafanya nini. Maana hata mwenyewe sijui nitafanya nini.
Kwa jinsi unavyompenda Hari.
Yaani sijui hata nitafanya nini. Kwa hiyo cha kuambia tu endelee kufuatilia Wimbi kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku, Maisha Magic Bongo, marudio siku ya Jumatano saa 5 kamili usiku.
Yes.
Hivyo utajua mimi nikikutana na Jasmine nitafanya nini, labda siku nitakutana naye, sijui hiyo siku itakuwaje.
Au ndo ile yani mimi nikikutana, yani mimi najaribu tu kufikiria unawezaje katika maisha ya kawaida. Mimi nikijiongelea mimi kama mimi ujue, mimi nikiwa na mpenzi wangu afu akiwa na date, yani najua kabisa ana msichana ana hela, lazima tu nitamwambia aendelee naye tupate yale maokoto, yani hela zije. Lakini kama ndo vile mtu anakuja hata hela mpi, kwa mfano sasa tuchukue mfano wewe hapo, Hari akawa anapewa hela na Jasmine, utazipokea?
Mi maskini jeuri. Kwa hiyo siwezi, pesa sio kitu kwangu. Kama nikipenda nimependa, mimi nitamfurumusha yeye na hizo pesa zake. Mimi namtaka yeye.
Na unamzungumziaje mama mkwe wako sasa, zile mbwembwe zake na tashiti zake anazokuleteaga?
Mama mkwe mimi, mama mkwe kwanza simuwezi. Yaani hilo tu niseme kwamba mama mkwe simuwezi. Mama mkwe yeye ataongea atakavyo, afu yule ndo kamzaa sasa Hari, mimi nitafanyaje? Kwa hiyo mimi namwacha tu, mimi na deal na mwanae.
Ukipenda boga, penda na ua lake.
Kwa hiyo mimi na deal na mwanae. Yaani mimi mtoto wake. Kwa hiyo hivyo yani mimi na mtoto wake, mtoto wake na mimi. Kwa hiyo na nashukuru Mungu timu Nana wananitia nguvu. Kwa hiyo yani tutapambana mpaka Hari wetu yani tuwe naye hivi sambamba.
We, koti mnana wanakuamshawasha.
Wananipublisha hao.
Usikubali, usimwache.
We, kwa nini Nana wetu kwa yani inakuwa basi huyu Hari wangu huyu.
Sawa. Hii ni tamthilia yako ya ngapi unacheza?
Hii tamthilia yangu ya kwanza.
Wow, nice moment. Sasa kama ni ya kwanza ulipitia wakati gani wakati uko location labda?
Location mimi kama siku ya uzinduzi wa Wimbi niisha kusema kwamba ninamshukuru Mungu nimefanya kazi na watu ambao ni wazuri sana. Wanakutreat vizuri hata ukiwa location. Kwa hiyo sijapitia changamoto yoyote kwa kweli. Kwa sababu nilikuwa na wala hata sijajihisi kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kufanya hii kazi. Nilikuwa najihisi kwamba ni mzoefu kwa sababu una feel very comfortable kufanya kazi na watu kama wale, yani direct, yani crew nzima. Siwezi kuwataja wote kwa majina nikamaliza, lakini crew nzima ambao nimefanya nao kazi ni crew nzuri sana and I thank God for them. Yani namshukuru sana Mungu kwa ajili yao.
Kwa hiyo kuna ukuhisi labda hali ya uoga uoga, wasiwasi for the first time ndo uko kwenye kamera hivi mbele alafu crew imekuzunguka?
Unajua ukiwa unafanya kitu unachokipenda huwezi kuwa muoga. Kwa hiyo ukishafanya, yani ukishasema kwamba mimi hapa napenda kufanya kitu fulani, when it comes about you have to do it, unafanya tu, it doesn't matter what. Yani hata kama kuwa kuna umati mzima, hata kama kuwa kuna mama yako, wazazi wako hapo pale, if you want to do something you have to do it.
Yeah.
Imradi tu ufikishe ndoto zako ziwe pale.
Sawa. Na kuna baadhi ya watu pia wasichana wa design yako wanaogopa sana kuingia kwenye sanaa ya uigizaji kutokana na zile sababu wamekaririshwa kwamba sanaa ya uigizaji kuna uhuni, kuna vipi vipi. Wewe labda unataka kuambia nini wasichana ambao wanatamani kweli waingie kwenye kiwanda cha uigizaji, lakini kuna ile hofu ya kuogopa kwamba mimi nitaonekana vipi kwa jamii?
Unajua ukiwa unataka kufanya kitu fulani, narudia tena, ni kama wewe mwenyewe umekipenda, ni wewe hapo ndoto zako. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukurudisha nyuma. Utapitia vikwazo, yani usisikilize nani anasema nini. Kwa sababu kama kutengeneza thamani unajitengeneza wewe mwenyewe. Hata kama watu wakikuona wewe ni mjinga unafanya kitu fulani, lakini wewe jiweke kwamba ni una akili timamu, ila nakuaga mjinga nikiwa kazini.
Yes.
Unajua sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo unaweza ukasema tu kwamba sawa, nioneni mjinga nikiwa hapa, lakini out of here mimi ni mtu ambaye nina akili zangu timamu. Kikubwa tu kama ni msichana mdogo, labda kama unaishi na wazazi, hakikisha umekubaliana na wazazi wako, na hivyo kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Mimi nataka sawa umwambie mpenzi wako Hari saizi popote alipo akusikie na ya walimwengu.
Yaani mimi cha kumwambia Hari ni kwamba mimi Hari nakupenda sana, yani nakupenda sana. Wewe hangaika uhangaikavyo, lakini mimi wako. Yaani hapa mimi sibanduki. Wewe sikiliza maneno ya watu, msikilize mama yako, mimi wako na tutaendelea kukaa wote. Yaani mimi ndo nishakuganda.
Na huyo Jasmini.
Mimi Jasmine habari zake sina. Atajua mwenyewe, mimi hata sitaki kujua anaendeleaje. Mimi ninachojua Hari ananipenda. Yaani sitaki kusikia hata huko nje wanasema nini.
Yeah.
Japokuwa watu wengine hadi wanatutengenezea picha, wanasema hapa kuna mapenzi kweli. Eti kisa Hari kakasirika. Kama tu amekasirika siku moja, nyinyi mnajua mimi sinacheka naye mara ngapi? Mimi hata sijali.
We. Mambo hayo jamani, kama akasirika siku moja.
Like.
Na huo ndo ugomvi uliopo kati ya Nana na Jasmine, wanamgombania Hari. Unataka kujua uko mbele kuko vipi zaidi? Basi usiache kufuatilia tamthilia ya Wimbi ambayo inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya DSTV channel 160 Maisha Magic Bongo. Tutapata kujua kati ya Nana na Jasmine nani atakuwa wa Hari, nani Hari atamchagua kama mpenzi wake. Kwa hiyo yeye Nana akiwa na akili zake timamu bila ya kushawishiwa na mtu, amesema kwamba Hari ni wa kwake. Hari akazunguke azungukavyo, wanachotaka na yeye pia anakitaka, Unachokipenda na yeye pia anakipenda. Hii yote ni kuhusiana na Wimbi, tamthilia nzuri sana ambayo itakuelimisha, itakuburudisha, lakini pia itakufundisha vile vile. Utakapokuwa unaangalia tamthilia ya Wimbi utajifunza mambo mengi sana, kwa sababu ni story ya maisha ambayo ipo kila siku watu wanaishi. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi. Kutaka kujua zaidi fuatilia tamthilia ya Wimbi, lakini mimi bado naendelea kuangalia maugomvi ambayo yanaendelea. Next time tutakuwa na mtu mwingine hapa. Nikikwambia nitakumalizia ladha, alafu raha ya ngoma siku zote unaambiwa katikati ucheze. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.